Unajua kuna wimbo moja inaimbanga hivi: amejivalia ngozi ya kondoo. Mwenye amevaa ngozi ya kondoo tumemuona Seneta Methu. Seneta Methu ndio huyu, zile kondoo zenye ziliibiwa kwa Uhuru Kenyatta, kondoo ambaye zilikuwa zimewekwa. Sasa saa hii tunaona zimepelekwa Bondo. Na mimi najua katika kimila, kwanza sisi Waluya, ukiona kondoo zimepelekwa mahali, kondoo ni ishara ya kufanya nini? Ni ishara ya kimila. Kwa hivyo Gachagua yeye ameshajua yale yote alikuwa akiongea kwa Raila. Sasa Gachagua ametumia kondoo kwa kujificha, anatumia kondoo kwa kujificha. Sasa ametumia kina Seneta Methu kuficha pole. Ukiangalia Seneta Methu, Seneta Methu tumemwona muda wote, yeye ndo amekuwa spokesman wa Gachagua, na yeye ndo alikuwa anararua Raila ni kama anararua nguo. Leo hii yeye ndo anabeba makondoo zenye zilibebwa kwa Mama Ngina, ndo anaenda ati anaenda kujisafisha nazo. Mimi nataka niulize hivi, mbona Gachagua, kama we ni ndume umetosha, waru zako zimetosha, mbona we mwenyewe hujajipeleka? Mbona unatumia? Nimeona mpaka shemeji ya ndugu ya Gachagua, yeye ndo anatumika wakiwa ndo wanapeleka kondoo huko. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ile kitu, kuna ule mtu ambaye unakuja unapata ni muoga. Gachagua ni muoga, na Gachagua yeye ndo mwenye alikuwa anasema ati Ruto one term. Kama Gachagua, mimi niliuliza swali moja na nitazidi kuuliza. Raila ndo huyo analetwa tu hapa hapa Kasarani. Gachagua alishindwa kutoka kwa nyumba. Raila ndo huyo anapelekwa hapa Nyayo Stadium. Gachagua amejifungia ndani ya choo. Raila anapelekwa hapa kwa parliament. Gachagua haendi. Ati sasa Gachagua, ati sasa saa hii ana time sasa ile Raila amezikwa, ati sasa ndo anaenda kinyume nyume, atienda kujisafisha na kondoo. Bwana Gachagua, watu si wajinga. Watu si wajinga. Ni mengi uliongea kwa Raila. Uliongea mengi kwa Raila. Hata mimi naunga Gladys Wanga. Vile alikuwa amesema usikanyage hapo. Maana wewe ni mchochezi. Wewe ni mchochezi na unahukumika. Na mimi nasema Raila akunyonge hata kwa ndoto. Akunyonge kabisa. Raila nyonga Gachagua, mnyonge. Akose amani. Akose amani kabisa. Maana ukiangalia Gachagua, tukiangalia hata clip za Gachagua ziko. Mahali alikuwa anasema ati sijui Raila akufe, mahali wanapiga magari za Raila nini marisasi, mahali penye anasema huu Raila tuue, aende akiendanga, anasema mara amekea Raila mitego, same same Gachagua.
Willis Kemboi
Leo hii ndo anajifanya ati ni mweupe kama pamba. Wacha tukwambie Gachagua, bwana, utadanganya wajinga, danganya wenye wamelala. Lakini kwa sasa hivi tunajua adui mkubwa wa Raila, adui mkubwa wa Raila, hata Raila akiwa hapa kwa mchanga ni Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Rigathi Gachagua ni adui mkubwa wa Raila.
Aliweka CCTV mpaka mikakati,
Eyawa. Tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe ni adui mkubwa wa Raila. Na hiyo ndo Raila, na mimi nasema Raila, spirit ya Raila isilale. Ikuhangaishe, ikuhangaishe Rigathi Gachagua. Hata uanze kutembea uchi, uanze kurukaruka kwa njia hizo makondoo zenye umepeleka kule Bondo, ukifikiri umejisafisha, my dear friend, hakuna kitu umefanya.
Eyawa. Atakohoa. Wacha kutubembeleza,
Hakuna kitu umefanya. Rigathi Gachagua ndo adui mkubwa sana. Umetuhangaisha. Ukiwa deputy president haukukuwa na huruma. Ukiwa deputy president Rigathi Gachagua haukukuwa na huruma. Ulipangia Raila mengi na mengi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, vitu ambaye Rigathi Gachagua anajaribu kuzisafisha, hatukubali. Hatukubali.
na hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali.
Hatukubali. Na hatutakubali. Hatutakubali. Hatutakubali.
Wacha kututongoza.
Unakuja kututongoza sisi.
Mambo yako ilikuwa ni bye bye, Gachagua bye bye,
Na ilienda kama inaendanga. Na tukamwambia aje, ilienda kama inaenda, kama inaendanga, hatutakubali.
imeendanga.
Rigathi Gachagua ametuchekoza, ametuchezea sana, ametuumiza moyo.
Aliweka CCTV, ukaweka kamiti, ukasema hata ukilala umeweka masikio yako ingine.
Eh? Yes.
Sasa siweke masikio yako pia, sisi tumeweka masikio zetu zote.
Eh.
Uoho!
Yeah. So kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi yenye tunajua na tunafahamu na haitatoka kwa akili yetu vizazi hadi vizazi. Rigathi Gachagua yeye ni adui, akona roho nyeusi kama giza.
Na wewe uko na ukabila ile natural.
Yes.
Ile sijui inatoka kwa shetani ama
Ya kuzaliwa.
ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Hata mtu akiconvince haiwezi toka kwako. Kwa hivyo inafaa tu uende utulie tu, hata afadhali.
So si tukimalizia hivi, nataka niseme hivi. Sisi tusikubali kudanganywa. Tusikubali kudanganywa, maana Rigathi Gachagua yeye ndio adui yetu mkubwa. Nikirudi hivi nataka niingie Tanzania. Mimi direct mpaka Tanzania. Nataka niseme hivi.